Mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amejiwasilisha leo katika afisi za makachero za DCI baada ya tuhuma ya kuwa angekamatwa na makachero. Kulingana na msemaji wa polisi Bruno Shioso, Sakaja alipokelewa na akaondoka muda mchache baadaye kwani hakuwa ameulizwa kujiwasilisha. Kesi hii ya Sakaja inajia baada ya tetesi kuwa anamiliki cheti ghushi cha chuo kikuu cha TIM.
I have legitimate qualifications to be the governor of Nairobi. They have tried to bully institutions to change their position. The institutions have refused because they are professional institutions. And that's what the local ones probably would have budged. That is why the CUE had the chair writing a letter, not the CEO. The CEO refused.
Wakati huo pia Mike Mbuvi Sonko ambaye siku chache zilizopita aliwasilisha ombi la kusitisha uchapishaji majina katika gazeti la kitaifa la wale wanaowania kiti hicho cha ugavana katika kaunti ya Mombasa, anasubiri uamuzi unaotarajiwa kutolewa usiku wa leo ili kujua kama ataendeleza kampeni ama azma yake ya kuwa gavana Mombasa itaishia pale.
Chebukati aligazette watu wale watasimama ama kugombea kiti cha ugavana Nairobi, na wale watu waliorodheshwa kwa hiyo gazette notice, mmoja wao alikuwa ni gavana aliyeimpichiwa Kiambu.
Mgombea wa urais na chama cha Umoja Summit Walter Mong'are kupitia kwa mtetezi wake ameshindwa kuthibitisha uhalali wa vyeti alivyowasilisha mbele ya IEBC, haswa ile ya kuhitimu chuo kikuu. Tetesi zikiwa ni kwamba amekuwa katika chuo kikuu cha Daystar kwa muda wa miezi 7.
For all of us. I want to tell every young man who's out there, every young woman, and every Kenyan that dream and start to dream.
Benson Choyo, Undugu TV.